Ebana, ishu ya Harmonize pamoja na Sarah inazidi kuwa pana, kila kukicha mambo yanazidi kuwa mengi mpaka watu wanajiuliza, je, hili ni jambo ambalo wamelipanga Harmonize mke wake Sarah pamoja na hayo yote yanayoendelea ama ni vipi? Kwa sababu si vile ambavyo watu walikuwa wanafikiri. Unajua, baada ya Harmonize kumtambulisha rasmi mtoto wake anayeenda kwa jina la Zuleha ambaye amezaa na mwanamke huyu anayefahamika kwa jina la Nasra, I mean, kipindi cha mwaka mmoja na miezi 7 iliyopita, na kugundulika kwamba ni kama alichepuka hivi, kwamba kipindi hiko kwa mwaka mmoja na miezi 7 iliyopita tunafahamu kwamba Harmonize ndo alikuwa kwenye mahusiano na Sarah, na mahusiano ya Sarah na Harmonize ni sasa hivi yana muda wa zaidi ya miaka 2, kwa kama sio miaka 3 basi 4 au 2 na siku zake nyingine na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo aliandika waraka mrefu na nakumbuka story hiyo nilikusogezea kwa maana ya kwamba nilitaka ufahamu kwamba Harmonize amemtambulisha mtoto wake na ni siri ambayo aliificha kwa muda mrefu. Sasa baada ya hilo, masaa yayo hayo ni ameposti masaa kama 14 yaliyopita kwa muda ambao nilicheki. Lakini naye Sarah akaenda kuposti muda huo huo. Yani ni kwamba aliyesubiri tu Harmonize aposti na yeye, yani ni kwamba masaa hayajatofautiana, labda ni sekunde tu I can say, lakini ni muda ule ule ambao Harmonize alienda kumposti mtoto na Sarah naye amekuja na lake kwa kudai kwamba Harmonize hana jeuri ya kupata mtoto na wamepima DNA mara mbili. Yeye Sarah alichokifanya ameposti vyeti ama vithibitisho vya hospitalini kuhusiana na DNA. Unajua vile kama mtu ulizaa na mtu alafu hauamini kama huyo mtoto ni wako, kuna zile DNA ambazo tunaona na mastaa wakubwa huwa wanafanya hivyo ili kujiaminisha kwamba je, ni kweli hii kesi ninayoletewa ni yangu, kwamba huu mzigo ni wangu kweli. Wanaenda wanacheki DNA, ni vipimo vya damu, Waswahili ama wataalamu wanaita vinasaba. Watu wengi sana wamekuwa wakifanya hivyo. Sasa Harmonize naye akaona ni vema aende akacheki, lakini Sarah anajaribu kutuambia kwamba majibu ya vipimo vyote vya kwanza na pili sijajua vilitofautiana muda gani, kwamba kipimo cha mara ya kwanza alipima muda gani na kipimo cha pili akaja kurudia lini. Majibu yote kwa upande wa baba na mtoto yanaonyesha ni negative, lakini upande wa mama ni dhahiri kabisa kwamba ile damu ni yake, kwamba iko positive. Sasa watu wanashangaa, ina maana Sarah amemaanisha kitu gani? Kwamba Harmonize hana uwezo wa kupata mtoto ama huyo mtoto sio wake? Na kama ni kweli, inakuwaje Harmonize athibitishe kwamba yule mtoto ni wake na aseme kwamba ni siri ambayo aliificha kwa muda mwaka mmoja na miezi 7 iliyopita? Ngoja nikupitishe kwenye ujumbe wa Sarah ujue ni kitu gani ambacho amekizungumza na je, mashabiki wanasemaje. Sarah bana, for the first time, na ni kitu ambacho kimeshangaza watu baada ya yeye kuandika caption ama kuandika maneno kwa Kiswahili, kwa sababu tunajua kabisa Kiingereza tu yani cha Sarah kidogo kina shida, yani kwamba hawezi akazungumza mengi ama akaandika mengi bila kuingizia na ngeli ya Kiitaliano ama lafudhi ya Kiitaliano, kwa sababu yeye ni Muitalian. Sasa unapokuja kwenye Kiswahili Sarah huwa hajui tena, afadhali hata ya Zari. Na Zari tu sometimes unajua akiandikaga maneno ya Kiswahili watu wanasema ameandikiwa, sembuse Sarah. Sarah ameandika Kiswahili tena kile kilichonyooka. Wengi wakasema hapana, hapa hamna kitu. Hii ndio sababu watu wengi wamefanya kama kupuuzia na kuona kwamba huenda hapa kuna mchezo unachezeka. Sarah ameposti picha mbili za majibu ya DNA ambayo ni ya cheti kabisa kutoka hospitali ambayo sitoitaja jina, ila cha kwanza kabisa kimeonyesha majina. Yameonyeshwa pale jina la baba ambalo ni la jina la baba ambalo ni jina la Rajabu, hapo limeandikwa ni la Harmonize Rajabu Ibrahim Abdukahali, lakini jina la mama ni Nasra Muhusini Sulemani, na jina la mtoto ni Zuleha. Lakini pia majibu ya hiki cheti cha kwanza kinaonyesha upande wa baba ni negative, lakini upande wa mama majibu ni positive, kwamba vipimo vimegoma, kwamba kwa upande wa baba inaonekana kabisa hii damu sio yake, ila mama ni mtoto wake. Na kipimo cha pili pia majibu ni hayo hayo na majina ni hayo hayo. Jina la baba ni Rajabu Ibrahim Abrahman, kwamba ni yeye ndiye alienda kumchukua mtoto akaenda kumpeleka kule kwa ajili ya kucheki vipimo. Lakini pia jina lake mama pia limeandikwa hapa, kuna sehemu iliandikwa ni ile hapa, jina la mama ni Nasra pia. Ni Nasra jina hilo hilo Muhusini Suleimani, na jina la mtoto ni Zuleha.
Na vitu vingine kama hivyo. Sasa alichokiandika Sarah akasema, Mungu wangu, wa Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa. Yani alianza kama kushangazwa na kutaja jina la Mwenyezi Mungu na kusema kwamba kweli watu wamevurugwa. Mara mbili wamepima DNA ya mtoto, bado majibu ni negative. Kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto, umeamua kujipa mtoto asiye wako. Hongera kwa adoption, utakuwa na roho nzuri. Akaweka vimoji vya kucheka kama kejeli na dharau. Then akaendelea kusema, hukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako, natumai utajua kutunza mtoto. Akaandika, akaweka tena vimoji vya kucheka. Akamalizia kwa kusema ukome kuongopea mashabiki zako. Da, I post in Swahili language so everybody will understand. Yani akasema kwamba kweli kuna watu wamevurugwa, kwamba kwa maana yake ni kwamba vipimo vya DNA vimechukuliwa mara mbili kwa nyakati tofauti tofauti na majibu yote ni negative, lakini Harmonize hataki kukubali kwamba huyu mtoto sio wake, na hatimaye amekuja kumposti na kuthibitisha kwamba huyu mtoto ni wake. Sasa hapa maswali ni mawili watu wanayojiuliza kwamba ni kwa nini Sarah ameweka kitu kama hiki kumdhalilisha Harmonize, kwamba yani hajapenda kile kitu ambacho, na huenda huu ni ugomvi wao wa muda mrefu, na ndio sababu huenda imepelekea mpaka wagombane na kusemekana kwamba sasa hivi hawako vizuri kwenye mahusiano yao. Lakini Harmonize kwenye ujumbe wake alioandika kwa ajili ya kumtambulisha mtoto alimuomba msamaha Sarah as a wife, yani kamuomba kabisa msamaha Sarah kwamba ni mke wangu, najua utanisamehe, kwamba hii siri nimeweka muda mrefu ili kulinda mahusiano, kwamba hayo yote aliyaficha ili tu kulinda amani ya mahusiano yake. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, naona mtoto anazidi kukua, naye pia anakosa amani. Na ujumbe wa Harmonize kweli kabisa ulikuwa ni very touchable, yani usoma na kutafakari unaona kabisa kuna vitu ambavyo amevimaanisha. Lakini huku Sarah amekuja na lake, ameona kwamba wewe unamwaga mboga nami ngoja nimwage ugali, tuone nani mshindi na nani nani atakayeaminiwa. Jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache. Lakini Sarah anajaribu kutuambia kwamba mtoto huyu ambaye amepostiwa na Harmonize na kudai kuwa ni wake, alizaa na huyo mwanamke kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 7 iliyopita, kwamba sio wake, na amesema kwamba kwa kuwa Harmonize ameshindwa kupata mtoto, ameamua kujipa mtoto ambaye sio wake. Na akasema kwa dharau kwamba hongera kwa adoption, kwamba hongera kwa kumtelekeza mtoto kwa miaka yote hiyo. Utakuwa na roho nzuri kwa kukubali kwamba huyo ni mtoto ni wako. Kwamba na akasema kwamba hukujua jinsi ya kutunza mke. Sasa hapa ndo kwenye utata, kwamba anasema kwamba hukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako, natumai utajua kumtunza mtoto. Anachokimaanisha ni kwamba Harmonize, I mean Sarah, kuna ujumbe wake ambao aliuandika kwa kulalamika na kujilaumu kwa kuwa kwenye mahusiano na mtu kwa muda wa kipindi kirefu asiyejua thamani yake, kwa kujisacrifice ama kujitoa kwa kila kitu kwa ajili yake, alafu mwisho wa siku anakuwa hathamini chochote kutoka kwake. Aliandika hayo maneno kupitia Insta story yake Sarah, japo sikusogezea hiyo story, lakini aliandika hayo maneno. Watu wakawa wanajiuliza, je, ni maneno tu ambayo ameyapenda afu akayaweka ama kuna ukweli ndani yake? Lakini mpaka sasa hivi hakijapatikana majibu. Ila kuhusiana na hii sentence ya kwamba hukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako, natumai utajua kutunza mtoto, ni sentence ambayo kweli kabisa ni tungo ambayo hata ukifikiria unakuwa unashindwa kuelewa. Anamaanisha kwamba Harmonize na Sarah anamaanisha kwamba huenda wako pamoja, na ni kitu ambacho kilichowakorofisha ni hiki kwamba ameshindwa kumtunza mke wake kwa sababu ya maovu yake mengine kama haya, atawezaje kutunza mtoto? Kwa hiyo Sarah anaona kabisa kwamba hii si kitu cha kweli, na akamwambia kwa herufi kubwa kwamba akome, yani ukome kuongopea mashabiki zako. Na akasema ameposti Kiswahili makusudi kwamba kila mmoja aweze kuelewa kile kitu ambacho amekimaanisha. Sasa mashabiki wakaanza kuguna na kujiuliza kwamba ina maana Sarah anachomaanisha ni kwamba Harmonize hana uwezo wa kuzaa ama hana uwezo wa kuomba mtu mimba ama ni vipi mpaka ameposti yeye vitu kama hivi. Comment nyingi, lakini wengi wao wamesema hapana, wengi wamekataa na kusema kwamba hapana, Sarah hapa unatuongopea kwa sababu huu mwandiko sio wako. Na tangu lini Sarah ukaandika Kiswahili kilichonyooka? Hata kama hajaandika Sarah, huenda alitamani watu waelewe zaidi na akamuita mtu amtafsirie in Swahili kile kitu ambacho anataka kukiandika, ila maneno ni idea yake, kwamba huenda ni kweli hakuandika yeye, ameandikiwa, lakini kitu ambacho amekiandika ni kweli kakimaanisha. Juma Lokole akacomment akasema mwandiko wa mwanaume huu kwa Irini staki kujichosha mie. Kuna huyu mwingine Bongo Trending akasema Sarah, umejua lini Kiswahili kizuri hivi? Mbona mnatuchanganya? Kerima Story akasema kumekucha. Michambo City akasema kwamba kwa hiyo Konde hana nguvu za kiume. Mwingine akamwambia kwamba yeye ndo hana nguvu za kike. Mwingine huku akasema kwamba mwingine akashangaa Wadau akashangaa tu na kucheka. Mwingine akasema kumbe Kiswahili fasaha unajua, lakini mwingine akasema sasa negative kwenye DNA ndio inamaanisha nini? Sijui amemaanisha kitu gani. Mwingine akamwambia Sarah huo ni ushamba, alafu Sarah akajibu kabisa. Yaani kwamba Sarah kuna baadhi ya comment ambazo alikuwa anazijibu. Huyu mwingine akananilia akashangaa akasema for real, yani kweli ni kweli kabisa. Sarah akamjibu akasema yes of course, yani akasema of course ni mambo ya kweli. Kwa hiyo huenda ni kweli, ila sijajua hata hayo majibu Sarah ameyapata wapi ya kuposti hapo. Yani kwamba hivyo viambatanisho vya kutoka hospitalini vya majibu ya DNA mimi sijajua Sarah amepata wapi mpaka akaviweka hapo, ila huenda kuna vitu ambavyo huwa anavipata. Lakini inasemekana pia hata vile vile Mange Kimambi alishawahi kuzungumza kipindi cha nyuma na kusema kwamba jamani, Harmonize ana mtoto, sema watu tu hawakutaka kumsikiliza. Na akasema kabisa kwamba sababu inayomfanya Harmonize amfiche mtoto ni kwamba atakosa yani zile basic needs ambazo anazipata kutoka kwa Sarah, yani anaogopa kumkosea Sarah kwamba anajua atamwacha alafu Sarah ndo kila kitu kwake. Kwa hiyo ndo maana akaamua kuweka siri, lakini watu wakasema ah, Mange bana wewe unazungumza. Na anajua kabisa kwamba Mange atakuja kulizungumza, ila atasema kabisa kwamba nilisema ila hamkutaka kunielewa. Leo hii ameamua kuzungumza mwenyewe, ndo mnajifanya oh nini na nini. Mange unajua kuna vitu ambavyo huwa anavizungumza watu tu wanashindwa kumuelewa, mwisho wa siku inakuja kugundulika kwamba ni kweli kile alichokizungumza Mange ni kweli. Watu wanajiulizaga kwamba yeye anapataga wapi taarifa, ila ili jambo alishawahi kulizungumza kipindi cha nyuma watu wakalipuuzia. Sasa kumbe lilikuwa na ukweli ndani yake. Na Mange alienda mbali zaidi akaposti hadi picha ya huyo mdada, huyo Nasra. Anafahamika kwa jina kwenye Instagram page yake anafahamika kwa jina la official nani sijui official na Chantel, anafahamika kwa jina hilo official Nana Chantel. Lakini akaunti yake iko private, sijaenda kuifollow pale, ila watu walioifollow wanaona kabisa kwamba kuna picha zake, lakini pia kuna picha za huyo mtoto ambaye amemposti Harmonize. Mwingine akasema kuna comment nyingi ambazo wamezijibu Sarah. Mwingine akasema hatimaye mzungu kawa Mzaramo. Jamani. Mwingine akasema mbona kumeanza kukucha usiku huu. Mwingine akasema Sarah nani amekuandikia hii? Kwa hiyo unajua kabisa, yani huyu mwingine akamwambia Sarah umejua wapi kuandika Kiswahili? Wengi sana hawakubaliani na hili kwa sababu wanajua kabisa Sarah hajawahi kuandika captions za Kiswahili. Mara nyingi sana Sarah akiposti kitu huwa anaandika Kiingereza, Kiingereza chake kinachoingiliana na Italiano. Kwa kuandika Kiswahili ni vitu ambavyo watu wengi wanahisi kama ni mchanganyo, lakini kiki ambayo imetengenezwa baina ya watu hawa watatu, huyo Nasra ambaye ni mama wa huyu mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Zureha Mazuu, lakini pia na kwa upande wa ni kitu ambacho amekiunda huyo Nasra, lakini pamoja na huyu Harmonize pamoja na mke wake Sarah. Ni jambo ambalo mpaka sasa hivi hatujajua undani na ukweli wake ni upi mpaka sasa hivi, kwa sababu Sarah anakanusha, anasema kwamba ni taarifa za uongo na anadiriki kumwambia Harmonize akome kudanganya mashabiki zake. Lakini kwa upande mwingine Harmonize anakiri kwamba ni kosa ambalo amelifanya na anahisi hata mtoto wake baadaye kadri anavyozidi kukua, alafu akigundua kwamba baba hana ile furaha ama haproud kuwa na mtoto kama yeye, ataumia zaidi. Kwa ameamua kulisema mapema kabla mtoto hajawa matured na kugundua kitu ambacho baba yake alikifanya. Na anaamini kwamba baada ya kuandika hivyo, ipo siku mtoto wake atakuja kuona na kusoma kitu ambacho alikifanya. Amemwomba msamaha mtoto, amemwomba msamaha mama mtoto, lakini pia amezungumza hayo yote ni kwa sababu ya mapenzi yake kwa Sarah. Na ni kwamba huenda walizungumza mengi sana na Sarah huko, ila sijajua Sarah alipokeaje na sasa hivi ameamua kuliweka hadharani ili kila mmoja afahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ni story kubwa na kila muda ama kila mara kuna vitu vipya ambavyo vinaibuka kuhusiana na haya mambo. Kwa hiyo endelea kubaki nasi kwa sababu naamini yapo mengi ambayo nitakuja nayo kuhusiana na muendelezo wa hii story, kwamba ni kiki ama kuna ukweli ndani yake. Najua Mange hatonyamaza, atazungumza, lakini kama ni kweli tutapata kugundua, na kama ni uongo pia tutapata kugundua. Maswali mengi sana yamebaki kwa mashabiki kwamba ni nani ni mkweli, Harmonize ama Sarah anayethibitisha kwamba haya majibu ama DNA ilienda kuchekiwa na majibu ni negative. Sasa kama DNA umeenda kucheki na majibu ni negative kwamba huyu mtoto sio Harmonize, inakuwaje Harmonize amethibitisha kwamba ni mtoto ni wake na amemposti kwa mara ya kwanza? Mimi sielewi haya mambo yanakuwaje. Nakupa huru kudrop comment yako kwamba kwako umeelewaje, lakini kwa habari nyingine nyingi, muendelezo wa hii story na story nyingine kwa update kadha wa kadha, endelea kutufuatilia na usahau kusubscribe. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.